Huo ni ushabiki tu uliopitiliza. Umeelewa?
Wewe unaona mna mabadiliko?
Nisikilize vizuri. Ukocha huwezi ukawa umekaa hata mwezi hujafika ukaibadilisha timu. Hicho kitu hakipo duniani. Hicho kitu hakipo. Tunazungumza ukweli. Kama mnataka masuala ya kusifiana sifiana kufanyaje, tutasifia.
Kwa hiyo Simba inacheza vile vile.
Inacheza vile vile. Isipo kwa mfano kama mechi ya juzi. Ni morali, kilichoongezeka ni morali. Kwa sababu huyu anamsifia kocha wa Simba kwamba amembadilisha Chama. Lakini kocha wa Simba maana yake anaonekana zaidi nyuma yake kuna maelekezo. Yaani yeye, nisikilize vizuri.
Maelekezo.
Yaani alivyokuja anaonekana kabisa Chama hakumtaka. Umeelewa? Lakini sasa hivi ile pressure ya mashabiki na pressure ya uongozi inabidi ampange.
Chama anacheza vizuri, acheze vizuri.
Hajawahi kucheza vibaya. Chama hajawahi kucheza vibaya.
Sasa labda mwalimu alikuwa hajui.
Alikuwa hajui nini?
Na ndio maana labda akafanya sababu. Kwani siku hiyo ilikuwa sababu ya kiufundi ile?
Nisikilize, haikuwa kiufundi.
Si yule aliingia mtu akaenda kubadilisha mchezo akafunga.
Nisikilize, sababu ya kiufundi. Sikiza, kwenye taaluma hata ya ukocha. Unapofika kwenye timu wewe ni mgeni, unamwachia mwenyeji wako akupangie kikosi. Unakitazama kile kikosi. Alafu baadaye wewe ndio unaangalia, aha, kikosi hiki mchezaji fulani haitakiwa asianze. Sasa yule kocha amekuja mechi ya kwanza anapanga kikosi, alafu anakuja kumtoa mchezaji ambaye ni key player. Mwisho wa siku aka